Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists, wenye wanabiashara, wale wanafanya art, yani vijana ambao wanajituma, ambao wanajaribu kujiinua, ambao wanajaribu kushikana, kubadilisha environment, yani usiwache tu venye uliipata. Kani wewe umeomoka manzee, shika mwenzako mkono, usishine peke yako. Na unajua show yetu ni is all about inviting, kutembea na kuangalia wale watu wanatesa ama watu wale wamepatiwa recognition na street, so inabidi tuwatafute pia. So leo tuko na wageni ambao wanafahamika kama
Kwa majina ni Rastimenta.
Rastimenta,
Pelo Mgaza.
Pelo Mgaza. Sa zile habari zinatufikia, unachekia majamaa weko hapa ama vijana wanasema Trio Mio hawezi fika mboga. Ulikuwa unasema Trio Mio hawezi fika,
Haezi fika, ni vile tu yeye ni mtu wa mapunk sasa. Anajiona anaweza, lakini si tukiekwa na yeye hatuwezi. Kwa mistari, ako chini.
hatuwezi ama hawezi.
Hawezi.
Na huyo msee Trio Mio vibe yake kwako inakaaje?
Mi vibes zake hazinibambi juu enyewe ngoma yake yenye ilisikika ka sijakosea ni hiyo ya yenye aliimba na Mejja. Hiyo peke yake, na sio hiyo, ako na ngoma nyingi zenye ameimba peke yake hazisikiki.
Ah, sawa sawa. Na mwenzetu wa pili, wewe unatambua Trio Mio ama bado pia unamkashifu?
Mi bado simtambui. Mi yenyewe hapo mi najirank. Mi Trio Mio yeye yake tu hiyo ni yake. Mimi yenyewe mi ni Pelo. Kitaka mi niko 23. Yenyewe Mbogi ni unge, tunajitambua tu sisi wabie. Sasa kwa Trio Mio tutakwambia aje? Si tulianza hii mbele yako na tunakuja bado. Hivyo ndo nitasema.
Kwa sababu show yetu inakuanga kukuza sanaa, kuhakikisha kani vijana wanapatanishwa pamoja, wanafanya kazi pamoja. Sasa tucheki kasa hii Trio Mio anakucheki na maybe angetaka kuwork na wewe, ungekubali?
Mi saa unaona ile kolabo si mbaya, lakini bado hapo wenyewe kudevelop ndo si tutadevelop, unaona. Sasa yeye alishapanda, si ndo tunaongojea yetu ifike. Sasa kani kolabo tu tutapiga, lakini sasa inategemea ni kolabo gani. Juu saa hizi mimi tunachapa kidancehall hivi, sasa yeye anafika bei kweli? Afiki.
Sawa sawa. Sasa mwenzetu wa pili, Trio Mio ni msanii mdogo, yani ni msanii ambaye ana umri mdogo, ambaye anafanya vizuri, ambaye amekubalika na mashabiki, anafanya vizuri. Huyu akataka kufanya kazi na yeye, unaweza fanya kazi na yeye?
Naeza juu wenyewe watu ni kusaidiana na siezi kataa kufanya kolabo na yeye.
Hauwezi kataa.
Siezi kataa.
Na Trio Mio unaweza mrate aje ama unaweza mlinganisha na nani? Trio Mio unaweza mlinganisha na nani kama ule msanii anafanya vizuri?
Trio Mio naeza mlinganisha na mtu kama Mejja, lakini hadi sisi mbogi yetu tuko na mtoto mdogo sana, lakini wakiekwa na yeye Trio Mio haezi mtoboa.
Walai, mtoto mdogo, mtoto mgani tena huyo?
Ukweli. Anaitwa Venom, tuko na yeye Badman Clan, ako class 6 kwa sasa.
Unaona kama ni kukuza sanaa, si tunasemanga kani wasanii wetu tunahakikisha wanapata recognition. Usishine peke yako, badilisha ile environment yenye uko. Na kama umefika, Usitikie mwenzako apitie shida kwa sababu wewe ulipitia shida, ati asikie uchungu vile wewe ulisikianga uchungu. Trio Mio anafanya vizuri.
Ndio.
Trio Mio anafanya vizuri. Na Trio Mio akasema anataka kuwork na nyinyi. Mimi naweza ambia anaweza fanya kitu mzuri sana, anaweza patia platform nzuri. Ni kweli?
Kweli ni kweli.
Anaweza patia platform nzuri.
Lakini asicheze kiyeye, vile anasemanga anacheza kaa yeye. Hivyo.
Awesome. Trio Mio, okay, si yuko hapa kuuza sera za Trio Mio, but nikiona mtu anafanya vizuri lazima tu big up. Unaona? Lazima tuheshimu na tu support. Ule msanii mwenye sahi, yani hii ni kama tuseme ni kaa quiz. Kwa show tunakuanga na quiz saa zingine. Na quiz yetu inakuwaga hivi. Ule msanii anaudhi ama anakera mwenye unaonanga na tabia mzuri, ati ukashika kiboko unaweza mtandika. Umtandike haga mbaya, ni nani?
Mimi mwenye naweza mtandika ni anajiita nani? Okonkwo.
Okonkwo. Unaweza tandika Mejja mafimbo.
Naweza mtandika nikimpata. Naweza Mejja yenyewe si uongo, yeye ndiye alisaidia Trio Mio, lakini nafaa pia akumbuke wasanii ma-upcomers kama sisi, atutafute mtandaoni ili
Kwa nini sasa? Lakini kusaidia si ni kujitolea. Kusaidia huwezi lazimisha mtu.
enyewe hapo umesema ukweli.
Juu kama mtu akikufurahisha, akifurahishwa na miondoko ya yale mambo ambayo unafanya, yeye ataamua kama atakusaidia ama atawacha.
Atawacha
Lakini show yetu tunajaribu kusukuma kuhakikisha kani hao wasanii wakubwa au wasanii wadogo tunapata kuwashikanisha, wanaweza kufanya kazi pamoja.
kazi pamoja.
Najua Trio Mio ni kijana mreal. Mejja jamaa pia mreal mbaya sana. Wewe msanii mwenye unaona amekosa nidhamu ukapata kiboko unaweza mpatia za haga, anaweza kuwa nani?
Mi hapo siwezi sema kitu, juu wenyewe wote wanajituma tu. Hapo siwezi sema mtu yoyote. Lakini wako bie, kuna mwenye ako nyuma.
Kwa hivyo wasanii wote wenye unaona wenye wako kwa hiyo limelight wanafanya fiti.
Wako fiti.
Ya mwisho yenye naweza sema ni kumbuka ndugu yako, beef si mzuri, tafutana na hao watu ambao mnafanya kazi nao, muweze kusaidiana. Na wewe usishine peke yako, shika ama vijana mkono, waambie kuja tufanye kazi. Na kama nyinyi venye mnafanya job poa, naweza ambia Trio Mio juu Trio Mio na cheki. Tafuta ama vijana mfanye tafuta ama vijana mfanye kazi. Na ya mwisho, kwa ule msanii amekufa moyo, mwenye ame give up, unaweza mwambiaje?
Music ni kujikaza. Enyewe hapo kulalisha yenyewe si ati inamaanisha umefail. Music is real na hii ndio itakupush on. Mi nataka kusema tu kwa wale wasanii bado wenye mko chini bado wenyewe msquit, music is coming na bado wanasema genge imeisha, lakini iko tunakuja tu nayo. Lakini saa ile kenye mi nataka kuwapea tu morali yenyewe, doba ni kitu tu yenye inakuweka unakuwa cool. Sasa hapo ukisema uquit yenyewe ujifaidi. Music is real, siwezi sema kitu.
Kabisa kabisa kabisa. Na we mwenzetu wa pili unaweza advise aje ule msee amekufa moyo, kumpatia maneno ya kumpatia motisha, unaweza mwambiaje?
Mi naweza mwambia enyewe asi give up. Music is real na kila kitu iko na wakati wake, itakuja tu polepole mdogo. Saa endelee tu kufanya kazi nzuri Na Mungu atambariki kazi yake.
Awesome, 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 awesome. Na ule msee ambaye amembambika na vibe yenyu, ambaye angetaka kufanya kazi na nyinyi ama kuongea zaidi na nyinyi ama kuwafuatilia yale mambo ambayo mnayafanya kwa mtandao, unapatikanaje?
Kwa mtandao YouTube utatupata kama Sejuvigenge. Facebook utanipata kama Pelo Mgaza ama Hitman Topsha. Alafu WhatsApp hiyo labda nikupe contact, utanipata kwa 0762527335. Jina ni Pelo Mgaza.
Kabisa kabisa. Na mwenzetu wa pili, wakitaka kushika kwenye hizi mitandao watafute nani sasa?
Akitaka kunipata Facebook atanipata na Rastimenta. Afu FB pia tuko na group inajiita Badman Clan Entertainment. YouTube Badman Clan Entertainment. Tuko na madoba kadhaa, usisahau kusubscribe, share and comment, na Mungu atakubariki.
Kabisa kabisa. I go by the name Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And that was my time. And we're out.